Lalama zimezidi kuibuka miongoni mwa wakazi wa Taita Taveta, huku viongozi wa kaunti hiyo wakinyoshea kidole cha lawama serikali ya kaunti ya Taita Taveta kwa kufeli kutoa huduma bora za afya, huku baadhi ya huduma zikisitishwa. Huduma kama vile za matibabu ya saratani na kituo cha wagonjwa mahututi zimekwama. Kujiuzulu kwa aliyekuwa waziri wa afya miezi miwili iliyopita kaunti hiyo kulichangia kudorora katika hospitali ya rufaa ya Moi. Naibu gavana Christine Kilalo, ambaye kwa sasa ni kaimu waziri wa afya, amekiri kwamba baadhi ya huduma za afya bado hazijarejea.
Wakati wa 2020, wakati wa COVID, tuliambiwa, tulipatiwa pesa kama county, zingine appropriated from the county na zingine kama conditional grants za kusaidia mambo ya ICU. Jambo la kushangaza ni kwamba ICU haifanyi kazi. Tumekuwa tunaambiwa inafanya kazi, lakini kweli ni kwamba haifanyi kazi kwa sababu ya vile vifaa ambavyo vingesaidia ama yale mazingira ambayo ingehitajika ili ICU ifanye kazi. Na hivi nafikiri ile ambayo tumepata ni kwamba wanajaribu wafanye mbinu ili walete hiyo ICU Moi Hospital. Nafikiri changamoto tumeachia county government, tunahitaji ICU as a county government, as a county of Taita Taveta. Kwa hivyo wafanye hima, wafanye bidii kwa budget zao ambazo zinakuja. Tumewapatia mwaka mmoja ili hiyo ICU beds zianze kufanya kazi.
Sasa kwenda mbele kwa ajili ya changamoto ile tulikutana nayo mwaka huu ikatusababisha madawa yakakosekana. Kwa mwaka huu unaokuja 24-25, mpangilio wetu ni kwamba katika ile own source revenue tunakusanya, chaji ya kwanza kwa hiyo itakuwa ni kuhakikisha madawa na vifaa vile vinavyohitajika katika huduma zetu za afya vitapatikana.